Hatutakufa kifo bashenzi. Aseba faux prophète. Oh wow. Bravo mama. Qui est cet incirconcis? Ada, kama ni kweli Mungu wa mbinguni, le Dieu créateur, Alpha et Omega, njo mwenye alinitaka. Nazaya Yesu, nabanga nini? Sitaogopa kitu. Yes. Yeah. All set. Shalom, peuple de Dieu. Bonjour. Mama Gloria here. Mama Gloria, Mama Gloria. Wapendwa mupo? Mina wapenda sana tu. Mina bamisi d'ailleurs. Ça fait longtemps, siku mingi sikamate ma video. Ma réseau ziko mingi sana. Mimi najua mtafurahi juu. Mina batarishia bia mzuri mzuri sana. Yes. Ni una surprise vraiment mtafurahi. Ya, sino Mungu ni mwema sana. Nilikuwa en voyage. Nilivoyager kidogo pour un temps. So sikukuwa na poste zile ma video, mais mimi nawaza saa hizi sasa mimi nataka wasukumia mfurulizo. Asante Sali, shalom. Haiko ile ndio sujet yetu ya leo banduku. Mimi nakuya hapa tufai tu kanalize kadogo. Na hii analyse iko sur video moja nilifuata, nitabatilia extrait yake. Ile video mimi nataka before kwanza tuendelee, mfuate ataka ka extrait. Mukishafuata tu hii partie kisha tuendelee.
Lise Manzambi. Yeah. La grande diva.
So nilitaka nibaoneshe tu kuwa siku zinafika yake mwisho. Nashi tunaingia mdistraction sana. Lakini mnataka mtu mmoja pamoja na mimi, angalia mwenyeko pembeni yako, ataka mapira yako mwevi ndani ya text, ndani ya telefoni yako, mtexte atasema bwana, hatutakufa kifo ya bashenzi. Hatutakufa kifo ya bashenzi. Juu Biblia yangu mimi inaniambia kuwa mtajua kweli na kweli tabacha huru. So ukijua ukweli vraiment utakuwa free. Hakuna kitu mbaya sana kukuwa mu ignorance. Maana uko tu pale ngulu ngulu ujue lweluko. So kwa hiyo bandugu yangu, mimi najua bien. Huyu dada mwenye nabaonesha kuna watu wengi wamesha subscribe kushene yao. Ni wengi tu. Na mimi nilikuwa ndani, lakini pour votre information, nime unsubscribe, nimejidésabonner. Je ne suis plus abonné kwa hii chaîne juu iko clair. Tuambiane kwanja, shi tunajua kuwa tulijiabone pale juu tukunakuya ni kuabudu Mungu wa kweli. Tunafuata vitu nyitajenga maame zetu kwa mwendo ya kwenda mbinguni. Mais pour que aujourd'hui mtu mwake tu jitokeza bambie adoroki.
La grande diva.
Mulisikia pale vizuri au mimi ndio masikio yangu yakuwa vizuri? Sijui kama kuna mtu amesikia hapa vizuri, acha ni répéter. Adoroki.
La grande diva. La grande diva. La grande diva.
So avec ça, na mtu mzima tu mwenye uko tu na akili yako bien, na unafuata hii muziki na unakatika na danse, soit disant kuna abudu Mungu wa mbinguni, soit disant kuna abudu ule Jésus wa Nazareth, ule Yesu mwenye alikia kufia we na mie, Yesu ule wa Mubiblia, Yesu wa makweli. Juu kuko na wabongo. Hey, please. I'm sorry, juu mi siko cool. Mimi nawaza na utakamata hatua tu. Adoroki? Sikiza tena, turepete le fasi hata mara 50. Adoroki?
Lise Manzambi.
Diva.
Banaimba soi-disant Seigneur de Seigneur, je sais moi Yahweh whatever Jésus, mais kumusho banabambie adoro.
La grande diva.
Banduku, siku zinaisha. Shetani unatafuta batu degré de force, kutaka na kutotaka. Isifi unakuwa tu distrait kidogo, haina ta hayapo kwa distrait sana, kadogo tu hivi unaenda unaporomoka. Maana hapo sasa tu unatembea tu kwa siue. Ha? Sijui kama nilete example gani. Maana tu unatembea kanema tu mwa hivi kosaka singa moja kuna tukamatisha. Na haiko bote. Kama Biblia inasema, Yesu pekee anasema hajui kama satarudia atakutaka imani kweli. Pour dire que batu batachanganyikiwa, marezo ni za mingi sana banduku. Mwangalie huyu dada alianja vizuri. Alianja vizuri, meona sasa kwenye nafikia. Utaniambia ni juu ya nini? Moi, Mama Gloria, je dis que pour l'amour de Sion, pour l'amour de Sion, je ne me tairai point. Juu ya amuru ya ule Yesu mwenye kone, juu ya amuru ya zile maame zinye Yesu ko trop jaloux nazo, je ne me tairai point. Même si vous nous dites que how banduku, mina baomba kwa mtu wote mwenye iko na muda, mtu wote mwenye iko na muda, fata kwanja hii gisi udada na kia intervenir soit disant juba na mureprocher kuimba na songolo pakala, juba na mureprocher kuimba na mtu fulani, alors ye anaona kuwa anamuinsulte, njo anakuya réagir. Mama, pour votre formation, Dieu résiste aux orgueilleux et il fait miséricorde aux simples. Ile façon nyoko na repo, façon nyoko naongea nayo inaonesha kiti ye. Maana kunaongea na arrogance mwevi na orgueil mwevi, donc sir na we peke. Mama, vanité de vanité, vanité de vanité, vanité et de vanité, tout est vanité, yote tapita. Akwa bo uganye byote bya chini ya jua na ame yako ipotee. Kicelebrity nye Mungu natafuta busiku na mchana manje zenye zifae, njo kwenye kwenda bafikisha pale, njo pale tu. Na we mwenye kunifata saizi, kama ile njo objectif yako natafuta tu banione, nishimame hapa juu banione komilakisa, pole kwako juu mwisho hata utaficha, hata utafaa sample, hata utavala ngozi ya kondolo, mwisho vrai we utatoka zarani. Mwisho utajionesha, mwisho utajulikana uko mbuzi ama uko kondoo, mwisho utajulikana. Ole kwako. Msisahau kuwa même Dieu s'irrite. Kuna mahali ingine Mungu naye peke anasirika, ana hapa batu biko kunini? Mungu anasirika. Anona ke hamuelewi binye binende, muko kunini? Sasa mie siku hapa juu mi nataka kukutapa ama juu nataka ushakapata ko jino ushakajulikana ko. D'ailleurs ko très clair unasema bien que nayebi bino, je vous connais même pas. Sina ta lazima unijue. Juu mbinguni nyotanibeba. Hauna mbinguni mama. Kiburi nyoko nazungumza nayo ile iko na mwisho. Sina ta hauko mambo ya familia yangu, hauko mama yangu, hauko babangu, hauko je ne sais moi qui.
Quand tu te lèves, je vais aller insulter cette femme-là parce que je l'ai vue à côté de Koffi Olomide. Elle a chanté avec Koffi Olomide. Tu n'es pas ma mère, t'es pas mon père, t'es pas mon frère, t'es pas mon père. Mon père ne m'a pas appelé pour me dire, Lise, qu'est-ce que tu as fait? Ma mère à moi, mes parents sont ici. Moi, j'ai grandi ici. Mes parents à moi sont là. J'ai mes oncles, personne de ma famille m'a appelé pour me dire que ce que tu as fait là, c'est pas bien. Hein? Toi, je te connais ni d'Adam, ni d'Ève. Je sais même pas qui tu es. Alors, tu vas passer ton temps là-bas à m'insulter. Pourquoi elle a fait ça? Pourquoi elle a fait ça? Ils sont en train d'insulter le nom de Jésus. Ils sont en train, ils sont en train.
Unapata ile audace ukia kuniinsulte, hakuna mwana kuinsulte. Seulement unatoka zarani.
Kuna majina balikuwa nakupatia mbele, je ne sais moi Jezabel, je ne sais moi qui, leo nakuwa la diva.
La diva, la diva, la diva.
Leo nakuwa nini? Hatutaabudu ule Mungu wako. Ça c'est fait kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Juu mama, pole sana. Mimi nakupatia pole. Na mimi nalia, mimi najuta juu ya âme zenye unataka récupérer mu ignorance. Non. Mungu kuna batu yake, Mungu kuna batu yake benye biko mise à part. Ase ba faux prophète. Munaita bwanangu kumwambia maprofesi za bongo. Mulikuwa wapi sa corona ilianja mkuleta prophétie juu ya corona? Bwanangu njo muna hey, pole sana, pole. Si kufika kunivua kuita vous êtes des fous. Oh wow. Bravo mama. Bravo. Mais gisi Mungu aishivyo milele. Gisi Davidi alishimama, Davidi akasema qui est cet incirconcis mwenye kunatukana jina ya Mungu wa mbinguni, mwenye kunatukana jina ya Mungu wa Israeli. Qui est cet incirconcis? Huyu Goliath ko nani? Hakumwita hata kwa jina. Alisema qui est cet incirconcis? Donc mtu mmoja hivi un incirconcis mwenye kunatukana, kutukanisha jina ya Mungu aishivyo milele, jina ya Mungu wa Israeli. Dada, kama ni kweli Mungu wa mbinguni, le Dieu créateur Alpha et Omega, njo mwenye alinitaka juu ya kazi yake, njo mwenye ameniokoa na hii kiburi nyo najionesha nayo. Na kama ni kweli Mungu wa kweli njo mwenye uko naomba, na kama ni kweli Yesu anasema c'est dans l'objectif ya kugagner maâmes, njo yenye uko ndani kwa kweli, Mungu akutetee, na kama sivyo, Mungu akutane na we na ajioneshe. Mungu akutane na we na ajioneshe, atukuze mwenyewe jina lake. Mungu wa mbinguni mwenyewe ashimame na jioneshe. Juu hii chaîne iko suivi na batu pas comme jamais, des milliers de milliers de personnes benye leo nataka imposer kuabudu je ne sais moi qui na haureconnaître hata. Sikiliza kwa ama wewe peke hujasikia ile muziki yako, ama haukusikia message yenye mnatupa kwa mwisho ndani ya batu. Tuabudu, tuabudu, hatuwezi abudu zile miungu zenu. Na wewe mwenye kunifata, wewe mwenye kunifata, na wewe mwenye unataka kweli âme yako ipone, wewe mwenye uko na souci âme yako, wewe mwenye unajua wapi Yesu alikutosha, wewe mwenye unajua kilo ya kazi ya msalaba, ingelikuwa heri kamata décision. Kama ulishaka subscribe kwa hii chaîne, kama kwa abonné, ingelikuwa heri toka. Juu Biblia yangu naniambia hatuwezi tukachangana, hatuwezi. Ulishajua kweli, pourquoi insister, pourquoi résister, pourquoi y rester? Toka. Na kweli unajua na yulu yake bana baongezea na matusi, vous êtes des fous. Pole sana kwa mwenye atasikia na kutii, gloire à Dieu, na mwenye atarésister na kuinsister na kubakia mwele position yake, basi damu yako iko juu ya kichwa yako. Ila mimi sikui hapa juu ya kukutapa, sikui hapa juu ya kukupiga vita, mimi nakui hapa juu ya souci ya Yesu ule mwenye mimi napenda, mwenye mimi na reconnaître iko na souci yangu, mwenye ameniokoa, mwenye alitufia msalabani. Now ata ulipia ta de milliers dada, wow, yes, Biblia ikudanganyaka, Biblia ikukosaka kitu, Biblia ikufichaka kitu, Biblia ikuachaka kitu, byote ilisema. Hata mtajificha, hata mtavaa ngozi ya kondoo, mwisho kweli itajulikana, mwisho uta matendo yako. So unajije bon kutukana watu, kujionesha mwenyewe, kutraiter batu gisi unataka. Ase munawaza jina yangu, mkazungumzia jina yangu njo itabalipia mabills zenu. Kama munawaza mkitaja jina yangu njo mama, hata ulipia ta de milliers de personnes mabills, hauna mlango, hauna fungulo ya mbinguni. Seul Jésus ye njo njia ya kwenda uzima. Njo utatangazia batu, hautaambia batu babudu n'importe quoi. No, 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 N O N. In English is just N O, no. That mean no. That mean no. Juu wachaguliwa wapo benye Mungu alishatia pare biko, ila maombi yangu ni kwamba Mungu ashimame, Mungu ajioneshe. Kama ni Kweli âme za watu njo nataka gagner. Hey, Yesu onekana pour la gloire de ton nom, pour la gloire de ton nom Jésus. Sitakuwa mrefu, mimi nabatia wakati tu, muifate na mujisikilie. Mwisho huu papa na tupa pale mwabudu je ne sais moi qui adoro wherever. Mwingie mugugo mutafute meaning ya diva. Mwibi unasema mwabudu na munafaa semblant juu ya masentiments. No. No, please. No. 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 Hatuna intérêt ya kufanya semblant, hatuna intérêt ya kwenda par sentiment. Hii minute yenye tuko naishi, selon mie niko na saa tuko naishi. Iko saa vile hii maneno yenye tuko naleta leo ya Mungu. Unasikia bahubiri banatoka huku na kule, huku na kule, kila mtu anakia banduku Yesu, repentez-vous, siku zinaisha, Yesu anakuja. Iko saa tuko nakula manake kama bule nani bwa mwisho mwisho. Juu Biblia peke nasema kuna siku mtatafuta neno, mtatafuta bali bahubiri benye muku naita leo ba faux prophète, benye muku natukana leo soi-disant na kia sema majina yenu juu ya hiki na kile. Bebi kuna ba négocier, mtafute mkubali Yesu leo. Kuna siku mtatafuta neno na hamtepata tena. Bale bahubiri mtabatafuta hamtabaona tena. Siku ile iko, ndugu yangu, dada yangu, profite, save, save. Maombi haiozaki, maombi haiozaki. Ile nyeko ndani mwako nyotaweke nyetaikala njo itakuokoa kesho. Senye takutana na face à face na bitu nye haieleweki, bitu ya nguvu nye wewe peke hawezi weza. Maneno ya Mungu jiko uzima déjà. Kama njo nye nikala ndani mwako, juu ye peke Mungu ni parole. Akaikala ndani mwako, ye peke atakuokoa na atakushindania. Asante banduku, sitakuwa mrefu kushitia pale. Mwenye kusikia amesikia. Hata bakusemee mabaya na ile mabaya haujikute ko ndani mwako. Yani bora bakusemee mabaya, mais ile mabaya isipatikane kuwa ndani mwako. Pour dire que na Yesu ye peke bali Yesu ye peke balimpatia majina série na série. Balipatia Yesu majina yote, balimuita siyue nini. Mais est-ce que c'est pour autant alikuwa na kemina ke na no. Bora bakusemee mabaya, mais ile mabaya isikutiwe ko ndani mwako. Mais soyo na shima unasema mimi nakia je défendre, mimi nakia réagir. Ayetu banaweza nisema hivi na hivi. Na kosesa kwa jireprocher na kitu. C'est que unajireprocher na kitu. C'est que unajireprocher na kitu. C'est que quelque part unajireprocher na kitu. Ndio maana kuna kuya kusema c'est trop tard mama. Mais mimi naweza kwambia haiyakuwa trop tard kama utatengeneza. Juu Mungu wa huruma ipo. Gisi angana kupatia uhai mama. Tengeneza, tubu na utasamehewa kwa kweli, na ubadilike kwa kweli. Abudu le Jésus de Nazareth wa kweli, abudu le Mungu wa kweli, tafuta Mungu wa kweli. Ce n'est pas encore trop tard. Merci. Mubarikiwe wapendwa, kila wote mwenye anapata courage ya muda wake ya kufata hii video, Mungu amzidishie. Na ningelikuomba uipartage, partage juu tunata siwe kama niseme tena mlugha, siwe kama niseme nini ya mimi nasema hivi, ikiwa itawezekana, ikiwa kweli uko mmoja wapo ya wachaguliwa, bali benye Yesu alikufiaka kumsalaba, bali benye Yesu alikia kombola shie benye zambi, Yesu yule mwenye alitika jisacrifier juu yangu na wewe, pata tu courage, share hii video. Juu nataka kutuembarquer hivi, kutufunga muliboke moya, donc baba téléguidé, baba peleke je ne sais moi où. Quand on vous dit adoro je ne sais moi qui, sitaki hata kurépéter le jina mkinywa wangu, ila mimi nakuomba sikia tu neno ya mwisho, sikia hii partie.
Lise Manzambi. Yeah. La grande diva.
Mimi.
Unajua kama batu ngapi batakuwa initié kwa hii muziki? Kukuwa initié ku monde des ténèbres bien sûr. Munajua batu ngapi batabudu shetani sans le savoir, soit disant pa mbele banapakala pakala jina ya Yesu, watu kama biko naisema Yesu gani? Eh? Mais kumwisho banaonesha sasa mwenye muabudu. Pole sana. Partager na tia commentaire yako. Kama mimi nakukwaza nisamee. Je ne suis pas parfaite. Vraiment naomba huruma kwa wote ule mwatasikia kuwa mimi nenda l'encontre ya parole ama mimi namkwaza mwiki ama nakili. Vraiment munisamee. Ila nilitaka tufungule masikio, tufungule na macho na akili zetu zitumike. Na tusaidiane. Kuna mwingine atasikia tu rhythm ya hii muziki anaipenda, anaendelea. Kuna mwingine hata pengine hajaifata. Ama mwingine hasikia yake na français. Anachangamuka tu juu ya butamu ya ngoma. Kumbe dans l'entretemps ujue binyoko na abudu, ujue binyoko naleta ndani ya maisha yako na kizazi yako na familia yako. Heureusement elle a été très claire. Hamuko ni mambra na shia tu kwa taba mambra familia yako. Hatutaki hata huko. Hauna mbinguni utatubebako. Hauna fungulo ya mbinguni. Hauko hata kitu. Ila shie bote tuko njo na besoin ya maji ya kweli ya uzima, parole ya kweli. Hamtatutia mu n'importe quelle parole tuitiki. Asante, Mungu awabariki kwa heri. Mama Gloria, niko hapa Etazini. Niko hapa kwa Papa Joe Biden. Niko Etazini. Minapenda Yesu sana. Minampenda sana na roho yangu yote. Minampenda kweli. Ushuhuda ninayo na sina rezo, sina sababu hata hii moja inye naweza niacha mie niachane na Yesu ama nijiambrie nikuwe distraite. No, nitashimama kumshimama kwa neema, nitaingia mbinguni. Asante juu tuko wengi, tutalongana kumstari, tutaingia mbinguni ikiwa tutashikana mkono na tutafata kweli kutafuta Yesu wa kweli. Bye, Mungu awabariki. Musubscribe, surtout commentaire yenu juu ya hii sujet please, na wasi mukomante, mulete makomantere yenu. Mimi narepete hivi kwa kufunga samani kwa ule wote mwatasikia kuwa nimemkwaza. Asante, bye.